Kuna mtu wa karibu aliniambia kwamba Abdul anafanya uchawi.
Mmoja ni Diva, Slay Queen, mtangazaji wa radio.
Unaenda wapi?
Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hajiamini.
Wa pili ni Sheikh.
Unanimwagia maji kwa sababu ya mtu ambaye hana thamani.
Twende kuyaangazia maisha yao kiundani zaidi.
Kuna uwezekano ukawa na matatizo ya kichawi, lakini sio majini kwenye mwili wako.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Yaani hapa ninapotembea tunaisikia.
Tumalizie sasa. Kuna angle fulani inatakiwa ukunje unaporudisha nyuma hivi. Gym ndio sehemu pekee ambayo mteja analipa hela yake, afu yani kwa ajili ya maumivu yani. Si unajua tushazoea kuna huduma zingine unalipia ili upate raha, labda mtu ulale, labda ufanye nini.
Hii unateseka.
Kwa hiyo unalipia maumivu yako mwenyewe. Kwa majina naitwa Obote Ina, mimi ni trainer wa Bodyline Health and Fitness, gym yetu iko Mikocheni. Mimi ni official trainer wa Abdul. Na Abdul tangu ameanza mazoezi na kama mwezi mmoja na wiki, yes. Maendeleo yake yuko fresh kwa sababu ni mtu ambaye aishai kufanyaga mazoezi. Kwa hata nilivyoanza naye mimi sijaanza kwa safari ngumu sana, no. Ni kama tumeanzia pale ambapo yeye aliishia. Hili ndio zoezi langu pendwa, yani shoulder. Yani naweza kufanya kila siku yani. Twende 15 ya mbele au 15 ya nyuma. Kwa nafanya 2 in 1, 2 in 1, au vipi?
Sawa.
Kwa weight ya 15 nadhani much better.
Nilikusikia juzi pale unasema, unaambia nani sijui.
Nilikuwa namwambia Ali.
Unataka kupiga hii karibu.
Yani aujue kwenye mazoezi kila mmoja ana zoezi lake analolipenda yani.
Mimi napenda ile try. Ile la kibasha lile.
Tricep kwa ajili ya hii.
Sio la kibasha napenda. 15.
Yes, 15 bro, chest out. 1 2 3 4 5 brother, 6 7 8 9 10, maliza 5. 1 2 3 4 5. Haya, hapo hapo face kwangu kwa shika wide.
Hivi.
Yeah, shika wide.
Hapa.
Ingiza mwili wako kidogo. Yes, yes, yes. Let's go brother. 1 2 3 4 5 6 7. Unasikia shoulder eh? 8, twende mwanangu. Yes. 9 10, maliza 5. 1 2 3 4 5. Good. Naongeza set, lakini set. Ujue uzuri wa shoulders ninachopendea mimi. Shoulder ukitengeneza vizuri, hata nguo inakaa vizuri.
Shati, nguo, nini.
Yes. Yaani shati inakaa vizuri yani. Ratiba mimi na yeye, Jumatatu nafanyaga chest, Jumanne nafanya back, Jumatano ni siku ambayo tunafanya mazoezi ya cardio kidogo kwa ajili ya pumzi, na Alhamis ni siku ambayo nafanya shoulder, na leo tulikuwa tunafanya shoulder, kamaliza mazoezi safi kabisa. Na Ijumaa ni siku ambayo nafanya mguu, na namsisitiziaga sana mguu. Kama hapa nilikuwa namsisitizia sana kwamba kesho asikose, kwa sababu kesho ni siku ambayo napiga naye mguu. Yeye kidogo mguu ni maso ambayo anaiogopa sana. Yaani ni mazoezi ambayo ukisikia kesho mguu basi anasikia homa, yani mwili mzima. Lakini yote kwa yote lazima afanye. Anaogopa lakini lazima afanye kwa sababu anapenda sana mabadiliko ya mwili wake. Switch, switch, yes. Unyoshe kabisa huko. Yep. 5 4 3 2 1. Yes, twende na upande uweke. Geuka kama unaangalia nyuma. 5 4 3 2 1. Good. Haya, bana miguu yako. Njoo shikie huko. Sio hapo. Hapa ni rahisi kuliko huko. Jitahidi. Twende. Yes, go, go, twende, twende mdogo mdogo. Yes. 5 4 3 2 1. Good. Haya. Ukunje huu mguu mmoja. Huku back. Yes. Haya, njoo shike ule, mikono yako yote ishike kule. 5, twende, twende tumalize. Yes, hamstring. 5 na huo yote 5. Shamaliza mazoezi yetu. Asa Abdul,
Oi.
don't miss tomorrow brother. Yaani bora ungemiss leo lakini usimiss kesho. Trust me bro. Yaani bora, yani excuse zote zitokee, Lakini sio kesho.
Kwa ahadi moja mwanangu. Moja. Ile hivi mwanangu, ile hata kama ipo
Calves na kesho lazima tuipige.
isiwe ngumu sana.
Lazima tuipige kesho. Lazima tuipige.
Mwanangu.
Sema nimependa sasa hivi mwanangu, tupo kwenye mstari yani. Tupo kwenye mstari.
Mpaka mwezi wa tatu Mpaka mwezi wa tatu ngapi?
Trainer mwenyewe atumii nguvu nyingi. Nenda mdogo mdogo. Hit 10. Just increase 2.5. Ah, ile ile tulotoa ile.
Bana kesho.
Yeah. Hii set ya tatu. Alafu set ya mwisho tutaongeza tena hizi.
Kwa hiyo kesho basi.
Poa.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Olef. Sasa. Masai, nitie Ramadhani. Ramadhani. Rama. Njoo. Nitie Ramadhani tu. Haya, tuna wageni wangapi hapa?
Hapa nje kuna wageni kama wanne hivi ama watano, au ni wahesabu?
Usihesabu. Naomba sasa ni swali kwanza tuhudumie watu. Sija swali la siri.
Yeah. Subiri hapa.
Sasa huyu ambaye atakiwa aingie saa hizi kwanza mchukue ingia naye hapa. Sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Habari yako? Sogea ukae hapa. Poleni kwa kuwaweka. Karibu. Majina yako?
Naitwa Rukia Abdalla.
Rukia. Rukia
Rukia Abdalla.
Abdallah. Abdallah.
Eh?
Abdallah.
Abdalla Hamisi.
Miss. Naomba kujua shida yako.
Hmm?
Naomba kujua shida yako.
Shida yangu mimi nasumbuliwa na uzazi. Nimeenda hospitalini, nimehangaika sana hospitali, wananiambia kwamba hamna chochote. Nikatoka huko tena nikaenda kwa wataalamu, pia nako wananiambia hamna chochote. Sasa sijajua, maana nasumbuliwa sana, nimeshika mimba muda mrefu,
Tumbo lauma.
sio sana bado.
Sio sana. Unaingia period vizuri. Siku ngapi?
Siku 3 hivi.
Mara mwisho lini umeingia period?
Mara mwisho tarehe 15.
Tarehe 15. Damu ni nyepesi ama nzito?
Imetoka ya kawaida, sio nzito.
Kawaida. Okay. Una miaka mingapi?
24.
Na shida ina hujaita kubeba mimba ya kuharibu nini before?
Mimba kuharibu.
Hujawahi kuharibu mimba. Ushawahi kutoa mimba? Ushawahi kutoa mimba?
Nishawahi.
Ushawahi kutoa mimba. Okay. Okay. Hospitali wanasema shida nini?
Wao wenyewe wananiambia niko sawa. Kwa sababu nimezunguka sana hospitali, sio hospitali moja, nimezunguka hospitali nyingi, Hii hospitali kwamba ina maumivu, lakini wananiambia niko sawa. Kwa watu wakanishauri labda niende upande wa pili. Kwa nimeenda tena upande wa pili napo wananiambia hamna chochote, labda upande tu, yaani ni mambo ya familia labda. Kwa hiyo ikabidi niachane napo kwa sababu nimehangaika sana. Kwa hospitali pia napo nimeshindwa kwenda kwa sababu kila hospitali nikienda wananiambia hivyo.
Ukisikia maumivu niambie, sawa?
Sawa.
Kayo. Sogea mbele kidogo na kiti chako.
Ninyanyue kiti.
Hapo hapo. Kaa. Utaomba nikuangalia tumbo. Sawa. Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Nyosha mguu kidogo mbele. Alafu egemea vizuri comfortable. Aha. Ukisikia maumivu yote nitaniambia, sawa? Maumivu.
Mm.
Upande gani? Kushoto. Sikia maumivu yote. Sikia maumivu yote.
Kidogo.
Kidogo.
Huku ndo sawa.
Kushoto. Maumivu yakoje? Yanachoma, yanaunguza ama kama kuna nini? Maumivu yakoje?
Yaani kama kuna kitu
Kuna kama kitu. Ukisikia bado. Ukisikia bado.
Mm.
Haya. Ulishawahi kutumia dawa yote hospitali
Hospitali
ya kuondoa maumivu sasa, ama ilikuwa ni kupata mtoto ama ni nini dawa ilikuwa? Madhumuni ya dawa ilikuwa nini?
walinigea kitu maumivu kwa sababu tumbo lilikuwa linanisumbua.
Okay. Sawa. Utakuwa na segment tatu. Sawa.
Mm.
Segment ya kwanza kujua shida ni nini. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo hata kama ushafanya vipimo vya hospitali, itabidi urudie tena kufanya check up hospitali.
Mm.
Utakwenda kucheck ultrasound. Sawa? Kujua kuna shida gani, kuna uvimbe ama kuna nini, kwa sababu siwezi kuanza kutoa tiba bila kujua ama kujiridhisha hospitali nao wameconfirm kwamba hakuna tatizo lolote. Ili tuanze sasa kuingia serious kwenye upande wa pili. Inawezekana sisi tukawa na deal na upande wa pili, lakini kwenye tumbo kuna uvimbe ama kuna kitu, na ndio maana unapata maumivu nikibinya hiyo sehemu. Kwa hiyo unasikia nani, unanisikia?
Kusia.
Kwa hiyo maumivu lazima tu determine, tujue ni nini. Ni maumivu ya kawaida ama kuna uvimbe. You understand?
Sawa.
Baada ya hapo sasa ndo tujue sasa tunaingia kwenye nini. Kwa hiyo segment ya kwanza lazima unisaidie kwenda kucheck tena. Ama kama ushafanya hizo ultrasound vitu gani, uniletee hizo karatasi na kila kitu. Tuone kwamba ultrasound it was fine. Hakuna shida.
Itabidi niende kwanza nikafanye tena.
Ufanye ultrasound tena. Na hii ni afya, na shauri bora uende hospitali ambayo una uhakika nayo, hata kama gharama zitakuwa kubwa na kadhalika, lakini uende kwenye hospitali ambayo ina uhakika. Yaani mfano Muhimbili, sio wapi, upate kipimo ambacho kimenyooka. Wakisema kwamba hakuna uvimbe, maana yake ni kweli hakuna uvimbe. Usiende tu ile sehemu za kawaida. Understand? Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo tutajua baada ya kujua sasa shida ni nini, tunalitatuaje. You understand? Ni dua tu ama inataka dawa ama ubaki hospitali. Sawa? Eh? Segment ya mwisho unavyoendelea tutakapokuwa tumeanza matibabu. Sawa. Kwa hiyo nakupa siku 3. Fanya vipimo vyako kila kitu, appointment yako Mungu akipenda, kama utakuwa na nafasi Jumapili, nafasi imekuwa ngumu, Jumatatu saa kama hizi.
Kwa nije saa 10.
Jumatatu saa 10. Bana, umenisikia Kiswahili? Huyu Jumatatu saa 10.
Jumatatu.
Saa 10 alasiri. Jumatatu.
Behind the Gram, Sheikh and Diva. Behind the Gram, Sheikh and Diva.
But if you're thin, you're really going to be able to see it. And also, if you're laying down, it's very easy to see it. Whenever you're sitting up, most of your fat or abdomen and all that stuff's kind of weighed down. It's more pressure on it, so you're not going to see it bounce as easy.
Bibie,
Hey, hi babe. Mambo. Karibu. Karibu. Why are you staring? I wish unitafutie main designer to decorate a big Christmas tree. This is so tiny. I got a very tiny Christmas tree. I wanted to have a very big one. Really, baby. Interior designer maybe to decorate a big Christmas tree.
Unajua umenikata mudi yangu yote ghafla.
Why? Come, give me a kiss.
Hapana.
Hapana hiyo vipi?
Hapana.
Ni katika mood for what? What reasons? How was your day though?
Tunaweza tukaongea basi kidogo.
Yeah. You want me to stop?
Acha kila kitu.
All right. This is for my mom in heaven. Merry Christmas. And my grandma. For my mother in heaven, my grandmother in heaven, my uncle in heaven, all my relatives in heaven.
Unaweza kuacha unachokifanya tukaongea?
Yes, baby, how are you? Naomba, can I have that bottle of water? Okay.
Naomba kujua ulikuwa unafanya kitu gani? Ama what is this amazing?
A Christmas tree, a small Christmas tree.
Christmas tree.
I'm trying to decorate it.
Ulimpa nani taarifa kuhusiana na hii habari?
My family?
No, mimi sizungumzie kuhusu familia yako, nazungumzia unaishi nayo. Nani ulimpa taarifa kuhusiana na hii habari?
Ah, okay. Sijakupa taarifa hiyo. I'm sorry about that. Yaani natakiwa hata kununua Christmas tree nikupe taarifa.
Twende taratibu taratibu. Leo ni Jumaa nzuri kabisa. Nimetoka kuswali, fanya routes kadhaa. Nimechoka na mambo mengi ya wagonjwa na harakati za kusikiliza watu walioumizwa na mapenzi na ndoa, ndo kazi yangu. Narudi nyumbani bwana, nafungua mlango hivi. Bwana, au siko kwangu hapa, namkuta Chris kakaa kwenye dressing table kasimama hivi. Christopher. Vipi? Oh, mtu wa Christmas and all that. Oh. Lakini nikaona okay, naishi na Beyonce. Kwa hiyo lazima hivyo vitu nivipokee. Unajua ukishakuwa naishi na Beyonce, hata tu zile Halloween zitasherekewa, sijui nini itasherekewa. I understand. Lakini nilishtuka. Nyumbani kwangu namkuta Chris kasimama kwenye dressing table. Narudia tena, in a very good way, tuelewane. Habari za huu mti ulimpa nani?
My family, my dad, my auntie, mama wadogo, manani.
Uishi na familia yako. Hapa familia yako haishi hapa.
I know, but they're still my family.
Sawa. Humu ndani unaishi na nani?
With you,
Ulimpa nani taarifa sana huu mti?
nobody. Nimeenda to just a very small Christmas.
Okay. Huu mti ni mzuri na umependeza.
Hapo bado there's a lot to put.
Narudia, huu mti ni mzuri na umependeza. Na ulivyokuwa unataka kufanya ungependeza zaidi, kwa sababu wewe ni mtu wa decor and all that.
Yeah, but it's a
Lakini kwa misingi ya maisha ulioingia, namaanisha Uislamu, huu mti hauko sehemu sahihi kuwepo kwa sasa.
Me Christmas kwangu, it's more like a culture, not religious, but it's more like a culture having a Christmas tree. So nilikuwa nimeweka Christmas tree ndogo. I really wanted a big Christmas tree, lakini nimeweka ndogo so that I can take pictures and have that tiny and the memories, like, memories ambazo zitanifanya labda nikumbuke nyumbani kwetu. So sikuwa naona the point of Abdul, who is apparently my husband, telling me kwamba this Christmas tree is not allowed in this house because I'm a Muslim, we pray, nini, yeah, we pray, but and I don't see, I don't know, lakini to me haikuwa ina make sense or logic. I just think it's a Christmas tree kwa sababu It's just a Christmas tree.
Wewe ni binti wa Kiislamu. Yaliyoko mbele yetu yanakinzana na imani yako.
It's not about being a Christian or anything, it's a culture. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo it's a culture.
Mimi sizungumzii culture hapa, nazungumzia imani ya dini.
Imani ya dini for you, lakini for me it is a culture kuwa na Christmas tree. I grew up like that.
Ni sawa, lakini kwa sasa nazungumzia imani ya dini. Hapa hatuzungumzii culture.
Sasa huu mti babe, wewe unakukwaza nini?
Mimi haunikwazi. Na ndio maana nimesema nisikilize.
So why did you bring out all that subject?
Ukitaka tubishane, mimi nitaingia chumbani nikalala, kwa sababu siko katika madhumuni ya kubishana.
That's fine by me.
Ukitaka tuelewane, naomba unielewe. Huu mti umependeza, na ingekuwa tunao hapa kwa sababu ya mapambo, mimi ningenunua hata 10 kama hivi.
Ninunulie baby.
Hebu nisikilize basi kwanza, usinitoe kwenye hicho ninachokwambia, hicho kina maana zaidi.
Income
Hapana, tuelewane basi kwanza.
chunguza na baiti humo au.
Unaweza kunisikiliza ninachokwambia?
Bana kusikia.
Naomba uwe serious unisikilize ninachokwambia. Hii kitu kwangu mimi ina maana kubwa sana. Inawezekana ukawa unachukulia kawaida kwa sababu labda na sound kawaida, lakini tukisema tuizungumzie in a way ninavyotaka kuiwasilisha, sidhani kama ungefanya hayo unayofanya. Hii topic ni very sensitive.
Okay.
Unayezungumza naye hapa, licha kuwa ni mume wako, lakini shekhe anayesimamia masala ya kidini. Kilicho mbele yangu hapa sio sawa kuwepo hapa. Najaribu kukuelewesha, unanitoa kwenye track. Na mwanzo nimekwambia jaribu kuwa serious, nielewe ninachotaka kukwambia. Usilete hizo mambo. Kwa hiyo jaribu kunisikiliza na tuelewane in a very good way. Narudia, huu mti ingekuwa uko hapa kwa sababu ya mapambo, ningeongeza mengine. Binafsi napenda urembo, lakini kwa sababu uko hapa kutokana na misingi ya kiimani, ndio maana niko hapa napiga makelele. Hii ni Christmas tree. Christmas inasherekewa na Wakristo,
Mbona wakati nafanya kazi
watu ambao sisi tunatakiwa tuwaheshimu wenzetu katika imani hiyo, lakini ndani ya nyumba hii kuna Waislamu, sisi ni Waislamu
mwenye poa supermarket ni Muislamu, lakini ukipita sasa hivi pale well decorated with Christmas decoration.
kwa sababu yule anafanya biashara. Hapa sisi hatufanyi biashara.
Even when I was at Clouds, wakati nafanya kazi, kulikuwa na Christmas tree. It was a tradition, watu Waislamu wa Kristo wanapiga picha. It's not about being religious, it's about the culture.
Kwa sababu Clouds ile, sawa, ile Clouds unayozungumzia wewe ni jengo la ofisi, si nyumba ya kuishi watu.
Even at Wasafi, they decorate that.
Ni nyumba ya ofisi ile, sio nyumba ya makazi ya watu. Nyumba ya makazi ya watu wanaoishi Waislamu ndani, haturuhusiwi kuweka hivi vitu.
Nilikuwa sielewi kwa nini siruhusiwi kupamba mti wa Christmas au kuleta mti wa Christmas ndani. Ni kitu ambacho kwanza sikuwa najua hata kama kingeleta maswali, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Clouds Media, kuna Waislamu pale. As a matter of fact, alikuwa analeta Christmas tree irembwe ni Muislamu, anatumwa kanunue vitu vya Christmas, make sure decoration is there. Wanaremba, watu wanapiga picha, Waislamu, Wakristo. It was just some love, showing some love for the Christmas tree.
Nyumba ya makazi ya watu wanaoishi Waislamu ndani, haturuhusiwi kuweka hivi vitu.
Unajua my dad, he's a Christian.
Wewe ni Muislamu,
But my family, my whole family is Christian.
baba yako anaishi hapa ndani,
No, sometimes he's popping.
lakini sometimes haishi permanent.
You're being religious.
Na ndio maana mimi maisha yangu yako hivyo.
I'm more spiritual.
Sasa naomba tuelewane. Huu mti na uheshimu, na nimeheshimu nafasi uliotumia kununua na kuandaa na kila kitu, lakini kwa sababu mti huu unakinzana na imani yetu, haupaswi kuwepo hapa ndani.
So mfano sasa hivi tukienda nyumbani kwetu and there's a Christmas tree, lakini utaingia.
Mimi siishi kwenu pale, nitaingia nitaondoka, sisilali pale. Hii nyumba sisi tuna swali, nitalala kwa sababu baba mkwe akasema, familia imesema.
Wakikwambia ulale,
Lakini
akikusikia kwanza you are saying all that, he's gonna be so disappointed.
very happy kwa sababu ninachokizungumza hapa hata wao wanafahamu. Sasa useme leo hii uchukue Uchukue miswala, Qur'ani na vitu vyote vya Kiislamu ambavyo vinasherekewa siku ya Idi ukaviweke nyumba ya pasta. Hakuna pasta ataruhusu hicho kitu. Sawa sawa, leo uende nyumbani kwa mzee wangu mzee Malinzi na madufu na watu waswali pale na wadhikiri wakina Jamali ndani ile nyumba.
He's gonna be okay. Nakumbuka when he was sick, alilazwa TMJ, alikwambia naomba mfanyie dua ya Kiislamu. It was very okay. My dad is not, sio mtu wa maana mambo ya Kiswahili.
Hakusema na hayo si mambo ya Kiswahili. Haya ni mambo ya kiimani.
Hana mambo ya kudharau imani ya mtu mwingine.
Na hapa hakuna anayedharau imani ya mtu mwingine. Tunaeleweshana. Ndio maana nikasema ndugu zangu wa Kristo na waheshimu na ninapenda wanachokifanya, lakini kwa sababu kuna vitu ni kawaida kupishana wanadamu, hili tumepishana nao kwamba sisi hatusherekei Christmas, wao wanasherekea.
Baby, baby, your mom used to be Christian, right?
Nani?
Your mom used to be Christian.
Sasa hiyo unajua sio mada hii ambayo naizungumzia.
Lakini she used to be Christian.
Familia yangu upande wa mamani wana hiyo historia, lakini kwa sasa hivi hatuzungumzii hiyo.
Okay.
Ninachokizungumzia ni mti huu kuwa ndani ya hii nyumba kwa sasa. Deep down mimi nilielewa ni sehemu mimi nimekosea binafsi, kwa sababu sikuwahi kumpa elimu ya mambo haya. You know? Uislamu na vitu vingi sana, dini na vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna vile vichache ambavyo muhimu nilishamfundisha, hivi vingine extra nilikuwa sijawahi kumuelimisha. So nilishtuka tena sana, lakini alhamdulillah tulieleweshana, akaelewa na akakubali mawazo yangu ya kwamba Chris hatokaa nyumbani, atakwenda kwa mzee Malinzi.
Nifanye nao nini that tree? I bought it.
Rudia tena.
I bought it already. What do you want me to do with it?
Mimi ningekuwa nisingeuliza hivyo.
Why?
Ngoja mimi nivae viatu yako afu nikuulize.
How in Islam a woman has no right to speak.
Nisizungumzie rights za mwanamke kuongea, wala nazungumzia namna yako ya kuuliza hilo swali. Ningeuliza hivi, mume wangu nishakosea, nirekebishe.
Jamani, mume wangu nishakosea, nirekebishe.
Uliza swali lako tena.
Abdul bana, you're being so serious. Just a Christmas tree.
Uliza swali lako tena.
Basi baby, yeah, basi I'm sorry.
Ukiwa umekaa no, no, no.
Lakini am I allowed to take picture with it?
Tumalize ili mjadala kwanza hapa.
Unataka nifanye nao nini huu mti? Shaununua huu hapa. Maana kiukweli vitu vingine.
Mimi nitakujibu endapo utauliza in a proper way.
All right, babe, so what do you want me to do with it?
Okay. Leo ndo nitakuonyesha kama mimi ni mume mwema na bora kwako. Sawa? Una marafiki wa Kikristo?
Not only friends, family.
Sawa? Huu mti mimi nitatoa hela. Tutaufanyia decoration zaidi ya hapa. Tuwapelekee familia. Very simple.
Yeah.
Sasa you see, ni mambo tu ya kuelewana na kukubaliana, eh?
Lakini I can have picture with it. I can have picture with it.
Hata video recording. Lakini tu ndani ya nyumba hii usiwepo, kwa sababu sisi tuna swali humu ndani. Kuna Qur'ani na vitu vingine vingi. Kwa hiyo sisi tutauremba huu mti, tutawapelekea familia. Na yale uliotumia kununua, nitakupa ya pesa mimi.
Nipe sasa hivi.
Nitakupa.
Nipe.
Nitakupa.
When he said we're gonna take it at home, I know nyumbani tayari there's a Christmas tree because I saw a lot of pictures on Instagram. My sister's posting. I'm going to video call my dad to see if there's a Christmas there. Nyumbani kwetu kwingine Kimara kwa mama yangu mdogo. Think, oh my God, I know them tayari washaweka ma Christmas tree manini. So I think we're gonna take the tree to my family. It's just fine by me as long as nishapiga nao picha. Nishasikiliza some Christmas songs. I watched a lot of Christmas movies last night. So I guess that's it.
Unapozungumzia tradition, kimsingi unazungumzia mila na desturi. Mila na desturi za Watanzania, sisi Watanzania, sisi wa Afrika. Haya hayakuwa mambo yetu.
Mila zenu.
Mila na desturi za Watanzania. Mila na desturi za Watanzania. Mfano ningeingia hapa, nikutana labda kuna ngoma. Eh?
Asa baby, ukitaka tuzungumze hivyo vitu that will be deep.
Ngoja basi kwanza. Wewe umesema tradition.
Kwa sababu unasema mila ni ngoma, lakini pia kumbuka dini is something that it was bought kwa Africa. Kwa sababu tulikuwa hao ndo walikuwa wanatutawala, Waarabu wakaleta Uislamu, Wakristo wakaletwa na wazungu wakaleta.
Sema mimi umenimix up ni kwamba mimi hapo which is true. Mimi sema mimi umenichanganya kusema kwamba miti hii ya Christmas Ni tradition, ni mila.
Kwanza ushai kuona Christmas tree zile ambazo ziko vijijini? Hata hapa Dar es Salaam I think ipo. Kila ikifika mwezi wa 11 hiyo miti ipo inaota maua mekundu kote.
Zinakuwaje?
Even in Arusha niliona, tulienda last year, sijui nakumbuka. Ile pia ni Christmas tree.
Hivi kuna mti unaitwa mti wa Christmas?
Yes.
Yaani unaota sasa, yani huo mti.
Unaota na unakatwa. Hata hii hapa ni artificial, lakini hata hapa Dar es Salaam Tanzania ipo kabisa ambayo inakatwa.
Aliupa jina huo jina la Christmas.
Tena it's more expensive. Huh?
Aliupa jina huo mti Christmas.
Aloba kwamba ni mti wa Christmas.
Yaani huo mti unaitwa mti wa Christmas.
Christmas tree, yeah.
Aliupa jina la Christmas.
Chris or Christmas?
Huyo huyo ambaye anautetea mti wake, cha ajabu zaidi hajui maana ya Christmas. Mimi ambaye sipo kwenye hiyo dunia najua mpaka Christmas imeanzishwa lini, imeanzishwa na nani. Cha ajabu nikawa namuelewesha pia, akawa astonished, akawa kwenye exuberance feelings kwamba hey, imekuwaje? Ina maana huu mti jina lake ni Chris. Na huu mti unaitwa Chris. Neno Mars manake ni wingi wa yale majani mengi yanayooteana pembeni. Na yule bwana ambaye alikuwa ametoka kwenye desert anarudi zake mjini amechoka, anaitwa Chris, alipoamua aegemee kwenye ule mti wenye majani mingi, ule mti ukaitwa Christmas, mti wa Chris wenye majani mengi. Yeye akili yake nadhani ya kwamba ule mti wote unaitwa Christmas. No, Beyonce, mti ule unaitwa Chris, sio Christmas. Sawa sawa na mwarobaini. Mwarobaini, ule mti hauitwi mwarobaini. Ule mwarobaini ni kwa sababu unatibu magonjwa zaidi ya 40, watu wakauita mwarobaini. Mas si wingi wa majani. Mas, mti jina lake ni Chris. Mars manake,
Baby, why do you have to ask me all that? Why don't you go Google it?
kwa sababu wewe umeleta hapa mti ndani.
Kwa sababu nimezaliwa nimeona mti umekuwa.
Why do you have something ambayo pia hujui maana yake?
I know about Christmas, lakini mti kwa nini umeitwa?
Huu mti maana yake ni okay, huu mti jina lake ni Chris, for your information. Mass maana yake ni wingi wa hivi vitu, the mass of the leaves. If you didn't know, now you know. Usitoe macho tu. Mars maana yake ni kwa Kiswahili ni wingi wa kitu.
Wingi wa kitu, yeah.
Mars, mti unaitwa Christmas.
Baby, I'm Google. Sikuamini.
Yaani ulipaswa undani at least kama ungetaka kuishi kwenye hiyo culture, at least ungeweka mwarobaini.
Actually, alivyokuwa ananiuliza about Christmas tree, unajua Abdullah ana maswali mengi sana. Ina maana you're asking about Christmas tree or you about Christmas tree. I was like, ina maana ajui about Christmas tree. What was that? So it's gonna write, I mean, the right answer to that, but mi nahisi ilikuwa tu nia yake tu kunichanganya so that we can take the Christmas tree outside. That's what I ndo nahisi ndo hivyo, something like that. But man. Anyways, lakini ilikuwa sijui maana Christmas tree. I just know it is, yeah, Christmas tree, but ilikuwa sijui kama Chris ni hizo whatever he said and Mass ni ile. Kwanza is that how it is? I'm not so sure, lakini anyways, why would I weka mwarobaini?
Si culture unasema?
No, our culture is a Christmas tree.
Culture nani? Ya Mwafrika?
Kwenye familia yangu
Babako nani?
ni Malinzi.
I know ni Malinzi.
He's Christian.
I know.
Yeah?
Kabila gani?
Muhaya.
Mtanzania. Sawa. Wahaya culture yao, if we are to talk about culture, culture Wahaya ni migomba, ndizi. Kwa hiyo at least hapa ndani ungesema leo tunaweka culture baba, ukaniwekea mgomba,
No. Kwanza yeye mwenyewe sio mtu wa hivyo.
ndizi. Kwa hiyo kama ni hivyo, tumekubaliana hivyo, migomba nini Wahaya, hiyo mada sasa tuiache, tutaenda mbali. Anyways, sikiliza basi tufanye hivi. Nisikuumize kwa ulichokifanya. This is very good. Sio mbaya kwa wenye kuamini imani yao. If that's so, haukuja hivi mti naamini kuna mifuko yake.
Yeah.
Naomba mifuko ije, utamuita binti wa kazi akusaidie funika mti vizuri, tutaongezea mapambo, mti huu uende kwa mzee.
Yeah.
Sawa. Mimi naenda kuoga, piga nao picha wa mwisho.
Take picture.
Piga nao mwenyewe, mimi wala usinishirikishe kwenye
Sasa nitajipigaje picha?
Rest in peace.
No, seriously.
Ah, ah. Mimi usinishirikishe kwenye. Tena fanya haraka nikitoka mti uende kwa mzee Malinzi. Tena usinitaje.
Nakutaja.
Kwa sababu yeye najua alitakiwa nimpelekee mgomba, si Christmas tree.
Nakutaja.
Fanya haraka.
All right, babe.
Put yourself in the shoes of this love industry. One is a diva who wanna live up to whatever that she likes. She has a man who doesn't wanna give up, regardless of what they say. Whatever they say, these two will stay together forever till the end of time. Whatever they say, these two will stay together forever until the end of time. Whatever they say, these two will stay together forever until the end of time.